Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi na kumpa sifa na kumtukuza yeye anastahili sifa hizi, naye si mwingine ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nikimtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia mtume wa umma huu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuwa ni uongofu. Mtume alitumwa ni uongofu kwa ulimwengu wote, mtume ambaye kwamba alitumwa dhidi ya manabii waliotangulia, waliotumwa kwa jamii na watu wa miji na nchi mbalimbali, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo leo niko katika ziara ya kutembea tembea hapa na pale, na katika ziara yangu pia vile vile nimeweza kufika katika soko hili la Nakuru, na katika stage moja ya bodaboda hapa nimepatana na baadhi ya ndugu zangu. Ningependa kumsalimia my brother. Ndugu, ujambo?
Salama.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, sijui unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kimani.
Joseph Kimani. Natumai sote ni Wakenya na ni vizuri tunapoketi pamoja kusemezana mambo mawili matatu, haswa kuhusu swala la imani. Je, wewe unaamini je Mungu yupo?
Mungu yupo.
Naam. Pia mimi vile vile katika imani yangu ya Kiislamu naamini pia Mungu yuko na naamini Mungu ametuma manabii. Je, na wewe pia vile vile unaamini kuwa Mungu ametuma manabii?
Mungu amewatuma.
Asante, naomba kipaza sauti yangu ikae karibu na wewe hapa ndio tujadiliane mawili matatu, tuna video yetu tunachukua hapa. Kwa hivyo Bwana Kimani, umesema Kimani, umesema wewe unaamini ya kwamba Mungu yupo na unaamini ya kwamba Mungu ametuma manabii.
Mungu yupo.
Pia sisi Waislamu tunaamini hivyo hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ametuma manabii. Kwanza tunaamini mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa katika dunia ambaye kwamba ni Adam, alikuwa ni nabii, na mwisho wa manabii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na imani yetu kama Waislamu. Je, imani yako wewe unaamini ya kwamba nabii wa mwisho ni nani?
Sijaingia kwenye nini kabisa.
Naam.
Kwenye Biblia sijatafsiri kabisa.
Aha. Haujatafsiri Biblia. Asante. Je, katika imani yako pengine unaamini manabii wote ama unaamini Pacific nabii? Kwa maana kuna baadhi ya Wakristo wanaamini Yesu peke yake, kuna baadhi ya wengine wanaamini Paulo, kuna baadhi ya wengine wanaamini baadhi ya manabii fulani fulani. Je, wewe vipi?
Pande yangu. Pande yangu siamini nabii wowote.
Haujaamini nabii wote. Je, na kitabu cha Biblia unakiamini?
Nakiamini, lakini pande nyingine kinanikuja.
Oho, Kinakupoteza Biblia.
Kinanipoteza. Saa nyingine inakuja inanipoteza.
Okay. Kwa hivyo kuna sehemu ya Biblia unaamini na kuna sehemu ya pili huamini.
Kuna sehemu zingine
Asante sana, ubarikiwe. Kwa hivyo nimepata ya kwamba wewe ndugu yangu ni mwana imani na unaamini ya kwamba Mungu yupo. Je, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Hapa Kenya? Nashiriki Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Asante sana. Kabla sijakwenda mbali ama pengine sijakuwa na swali la kukuuliza, je, waweza kuwa na swali yote pengine ya kuuliza Muislamu, pengine kuna jambo ambalo kwamba unaona Muislamu akifanya ama mambo yakiendelea, lakini wewe haufahamu zaidi wao Waislamu wanafanya nini, au Waislamu wanafanya nini, au Waislamu unaona bana?
Mimi pangu nikisema Waislamu uko sawa. Sasa kati ya Waislamu na Wakristo, unajua kuna iko vile unaweza sikia vile Mkristo anakuhubiria, unaona?
Ndio.
Na nikiwa bado pale, bado Waislamu bado kuna vile nasikianga bado
wakihubiri.
Wakihubiri.
Ndio.
Sasa unaona saa nyingine unakuwa confused, unashindwa sasa Ni wapi ni wapi?
ni wapi ni wapi? Ni wapi ni wapi?
Ukiangalia ukisikia pande ile, wengine unasikia wakisema ukweli. Unaona? Kidogo kidogo ukienda kwenye makurusedi unasikia sasa, unaona yabaki na wewe umeamua sasa wacha ukae tu kivyako.
ukae bila dini Okay.
Unaona?
Sasa mimi nimekuja nimekutembelea kule nikukuletea ujumbe muhimu, ujumbe wa Uislamu. Kwa maana sisi kama Waislamu tunaamini hakuna nabii yote ambaye kwamba alikuwa kinyume na Uislamu. Manabii wote walikuwa na Uislamu, kuanzia Adam, kuanzia Nuhu, Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Yakobo, kizazi cha Yakobo. Aliyekuja kuleta dini kinyume na Uislamu ni mtu mmoja anaitwa Sauli ama Paulo. Baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14, mara ya kwanza kukasikika kuna kitu kinaitwa Ukristo katika mji mmoja unaitwa Antiokia. Kwa hivyo pia vile vile nimetembea na vitabu, naomba muda wako dakika mbili tatu tuweze kujadili mambo mawili inshallah, na kwenda pengine katika kujadili haya hizi habari.
Ubaya sasa niko kazi baba.
Dakika moja tu, alafu nakuacha dakika moja tu. Sitaki kukaa na wewe sana, nataka kwenda kwa mwingine pia tujadili.
Huyo alikuwa classmate wangu.
Nani huyo?
Huyo basi.
Okay.
Ndio unaona anajikuja kuja hapa polepole.
Tumejuana miaka mingi.
Okay. Anasema bana, kameraman wangu alikuwa ni classmate yake anaitwa Abbas.
Huyu alikuwa classmate wangu huyu.
Sasa unapata kuona ya kwamba katika kitabu cha Matendo 11:29 nakusomea andiko mbili tu alafu tuweze kuendelea mbele na watu wengine, kwa maana ukisoma 25 inasema, kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona alimleta Antiokia. Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo unaona hapa ni baada ya Yesu miaka 14 Yesu amepaa mbinguni. Paulo na Barnabas walikwenda kuhubiri injili yao katika mji unaitwa Antiokia, na mara ya kwanza walipoona waliwaita hawa ni Wakristo, manake mara ya kwanza katika mji unaitwa Antiokia. Lakini je, mfafanuzi wa kitabu hichi kinaitwa Imprimatur Bible, kitabu cha Wakatoliki ambacho kwamba kina vitabu zaidi ya 73. Kama ni Mkatoliki hizi habari unazijua?
Sijajua vizuri kabisa.
Hujajua? Basi ukiuliza kila kwa pasta wote utapata kujua kwamba Wakatoliki wana kitabu ambacho kwamba ina vitabu zaidi, na kitabu chao kinaitwa Imprimatur. Unaona? Na ndio inaelezea ukisoma katika maelezo yake, maelezo ya pili. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hili ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu, si kama jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake, yani mtio mafuta au Masia. Kwa hivyo ukisikia Kristo ni aliyetiwa mafuta ili kuwa Masia, kutokana na imani ambayo kwamba ni imani ya Kikristo. Kwa hivyo unapata kwamba Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni. Kwa hivyo je, ikiwa Yesu alipaa mbinguni akiwa hajawacha Ukristo, je, alikuwa dini gani?
Kulingana na vile huwa wanasema Yesu alikuwa Mkatoliki.
Ndio.
Lakini ukisikia pande nyingine huko nasikia wanasema Yesu hakuwa Mkatoliki, Yesu alikuwa Muislamu.
Muislamu.
Sasa ndio kwa maana ndio nakwambia mimi niko sasa, hata hiyo Ukatoliki sifuatangi, na kanga tu aje vile mimi naji.
Okay. Hivyo hivyo.
Sasa unaona nikiwa hapa nikisikia mahubiri pande ile,
Sasa mahubiri. Ndio.
wanajua Yesu kulingana vile juu ya kanzu alikuwa Muislamu, na ukiingia pande ya Katoliki wanajua Yesu alikuwa mnini?
Muislamu. Mkristo.
Mkristo. Sasa unaona hakuna hata wewe mwenyewe utabaki umechanga, utashindwa sasa nitafuata wapi?
Okay. Unabaki umechanganyikiwa, ila kwamba ni wapi ni wapi. Aha. Basi leo nimekuja kutatua shida hilo kwa uwezo wa Mungu. Na kwanza kabisa umeniambia ni Mkatoliki, lakini Katoliki wana sala ya Maria. Kuna sala ya Maria. Sijui kama sala yenyewe unaifahamu.
Sifahamu hivyo.
Okay. Wanaanza kwa kusema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama
Mwana wa Mungu.
wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Amina. Si ni kweli? Sasa kuna makosa moja katika sala ya Maria. Je, kati ya Mungu na Maria nani kamuumba mwenzake?
Kulingana vile wanasemanga ni Maria aliumba Mungu.
Mungu.
Juu yeye ndiye aliuzaa nani?
Haitawezekana kwa maana Yesu. Sasa kuna tofauti ya Yesu na kuna tofauti ya Mungu. Mungu ni yule muumba wa kila kitu. Aliumba mwanadamu wa kwanza kutokana na udongo ambaye kwamba anaitwa baba yetu Adam. Mwanadamu wa pili ni Hawa, alitolewa katika ubavu wake wa kulia, ubavu wa Adam, akamuumba mwanamke. Kwa hivyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake na kwa uwezo wake alimuumba Maria na akamjalia Maria kupata mimba pasina kuguswa na mwanaume yote. Maria alikuwa ni mwanamke bikira, amepata Yesu katika njia ya kimiujiza kabisa. Kweli si kweli?
Kweli?
Sasa Maria hawezi kuwa mama wa Mungu, Maria anakuwa kiumbe cha Mungu, kwamba Mungu kamuumba. Ndio unaona katika sala Maria, salamu Maria ama sala ya Maria kuna kosa moja ambalo kwamba ni kusema Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Na hapa wale wanasemanga ati Joseph ndio baba ya Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha Joseph ndiye alimtia Maria mimba,
La asha. Bali Yusufu ama Josefu ni mwana ni Josefu ni baba ya Yesu kumlea tu, lakini si kumzaa.
lakini sio kumzaa. Na sasa ndio nakwambia sasa hapo, hiyo ndio kitu inafanyanga nini?
Ndio sasa hapo hakuna kitu chochote cha kuchanganya, kwa maana Mungu kamuumba Maria, sawa eh?
Kamjalia Maria kwa uwezo wa Mungu akapata mimba pasina kuguswa na mwanaume yote. Kwa neno tu la Mungu Maria akapatikana, Maria akapata mimba. Ushaona ni miujiza Mungu anaumba wanadamu katika njia ya miujiza tu. Sasa ndugu yangu. Kwa hivyo ndo kosa la kwanza ni kusema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Pia pili, katika kanisa Katoliki, je, kuna sanamu ya Maria? Kuna sanamu ya Maria amembeba mtoto mdogo hivi anaitwa Yesu, au kuna Maria sanamu ya Yusufu?
Ipo.
Iko eh? Lakini je, Mungu anasemaje katika kitabu cha Kutoka? Nataka ni nizungumze na wengine hapa pia. Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi. Mungu sasa hapa ni Mungu mwenyewe. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Unaona, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Je, Mungu akisema usifanye jambo hili na ukalifanya.
Unaona ndio walifanya hasa, waliweka Maria.
Sasa ndio sasa
Sasa wanaabudu hiyo sanamu.
Unaona sasa? Unaona eh? Na Mungu amekataza kufanya nini?
Kumwabudu sanamu.
Kuabudu sanamu. Kwa hivyo sanamu ni kitu ambacho kwamba Mungu amekataza kwa kukiabudu, na ukiwa utaabudu sanamu ya Maria ama utashiriki katika ibada ya sanamu ya Maria, basi utakuwa umekwenda makosa kabisa. Ndio unaona kosa la pili ambalo kwamba tumelipata pia vile vile, umeshuhudia mwenyewe, si kweli? Ala, sasa hebu kwenye kanisa Katoliki, je, mnakunywa damu ya Yesu?
Wanasemanga ni nini?
Divai.
Divai.
Yeah. Katika lugha nyingine divai ni church wine. Kinywaji cha kanisani, sio?
Na wanajua, kwa hivyo ukikunywa wine hakuna makosa.
Sasa ndio nasema nakuja hapa sasa, ndio nakuja sasa. Hebu tuangalie 9:20 Mwanzo, alafu niende pale nikutane na baadhi ya ndugu zetu pale. Naona kama tutakutana na baadhi ya watu. 9:20 kitabu cha Mwanzo. Unaona bana, 9:20 Mwanzo inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Kumbe divai inafanya nini?
Inalewesha.
Inalewesha. Na kitu ambacho kama kinalewesha Mungu anakiruhusu kukikubali.
Hapana.
Unaona eh? Kwa hivyo ndio tunasema kwamba mambo ambayo kwamba Mungu amekataa ndio yanafanywa katika sehemu za ibada, katika nyumba za Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nimekuja haswa rasmi na Mungu amejalia, pengine ni taufiki ama pengine ni uwezo ama mapenzi ya Mwenyezi Mungu mimi kukutana na wewe siku ya leo ili tuweze kujadili mawili matatu. Huenda pengine mimi nakukaribisha katika Uislamu, kwa maana mimi na imani ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na hakuna nabii yote ambaye kwamba alikuwa kinyume na Uislamu. Je, unasemaje ndugu yangu?
Kwa dakika hii siko tayari, lakini labda nijipange kwanza. Sinakwambia niko katikati.
Uko katikati 50-50.
Lakini bado sija
Je, una swali lolote pengine ungependa kutuuliza?
Wa sina swali.
Hauna swali?
Lakini nimefurahia kujua hiyo mambo kindani.
Ndio.
Ndio isikuwe tunaabudu miungu zingine zenye hazistahili.
Ah, ndio.
Unajua sasa hiyo kuabudu sanamu, hiyo ndio Katoliki wanafanya.
Ah, asante sana. Barikiwa ndugu yangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kimani. Kimani.
Joseph Kimani. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wa Koech Abubakar Dawa Kenya, alhamdulillah tumeshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza dawa yetu mitaani, na katika hali ya kuwa tumeanza mitaani tumekutana na Joseph Kimani ambaye kwamba amekuwa ni mchangamfu na ameelezea vizuri kuhusu imani yake. Yeye yuko katikati, hayuko yuko huku yuko huku, yani anataka kuwa Muislamu, mara anataka anaona bado Ukristo, na nimeweza kumtolea changamoto mbili tatu kuonyesha kwamba kuna makosa mawili matatu kwenye kanisa la Katoliki pindi wanaposema Maria mtakatifu mama wa Mungu, ya kwamba Maria kamzaa Mungu, na pia vile vile mambo kama hayo. Kwa hivyo tutazidi kuendelea na safari yetu, hali utajua mwenzako ni mgonjwa au mwenzako yuko katika hali gani.
Sawa,
Hiyo ndio jambo kubwa. Au namna gani?
uko salama labda.
Unaitwa nani?
Mimi na kwa majina Maina Nyomo.
Maina Yomo.
Yeah.
Na Maina, sasa sijui wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Sishiriki kanisa lolote.
Ushiriki kanisa? Je, hauna imani yoyote pengine kuamini Mungu yupo?
Mungu yupo. Kuna nguvu zaidi ya binadamu.
Ndio. Kwa hivyo wewe umekaa tu kanisani hauendi, msikitini hauendi, katika hekalu huendi, katika
Naamini Mungu tu yuko.
mnaamini Mungu yuko.
Na ninampongeza kila siku.
Je, kuna vitabu vyote vingine unaviamini vya Mungu
Uafrika wangu tu.
Uafrika wako? Kwa hivyo mimi leo nimekutembelea ndugu yangu, najua pengine watu wana imani mbalimbali na watu pengine kuna watu wanaamini kuhusu jambo fulani Na wakaamini kuwa pengine ndio Mungu wao. Mimi pia nimekuja tu kukaribisha wewe katika Uislamu, na Uislamu ndio dini ya manabii wote. Uislamu ndio dini ambayo kwamba itatuelekeza sisi katika njia ambayo kwamba itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Je, unasemaje kuhusu Uislamu? Ushawahi kusikia habari yote kuhusu Uislamu?
Uislamu, Ukristo, yote nimesikia.
Aha. Katika hizi madini gani umewahi kushiriki nayo pengine Uislamu ama Ukristo?
Kuzaliwa nimezaliwa kwa nyumba ya Kikristo.
Ndio.
Kuoa mpaka mwisho.
Aha, nini kilichokufanya pengine wewe kurudi nyuma?
Sijarudi nyuma, ni ile tu ninataka naye kujijua kama Mwafrika, sababu hizi dini zote unajua si za Kiafrika, ni dini ambazo zimetoka hapa.
Aha. Ndio.
Ukiangalia Kiislamu imetoka kwa Waarabu, ukiangalia Ukristo imetoka pale Israel kwa wazungu.
Aha. Aha.
So sisi kama Waafrika njia zetu ni zipi haswa?
Asante sana. Sasa ndugu yangu mpendwa, maswali ambayo kwamba unauliza ni maswali ya kufurahisha au maswali ambayo kwamba yanahitaji ufafanuzi zaidi. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba sisi wote japo tumesema sisi ni Waafrika, lakini tuko na pale tulipotoka. Angalia kizazi chote, wewe ni mzungu, Mwasia, Mwafrika, tumetoka kwa baba yetu mmoja ambaye kwamba anaitwa Baba Adam. Adam naye alikuwa na mke wake Hawa. Kizazi kikaendelea, kizazi kikaendelea mpaka tukapatikana Waafrika. Kwa hivyo hakuna vile Waafrika tunaweza kujitenga na watu weupe. Kwa maana hii ni mapambo tu. Hata kwenye shamba lako unapanda maua ya kila aina. Unataka maua ya nyekundu ya kupendeza, unataka maua pengine ya majani kibichi, unataka maua haya yote ni mapambo yako. Sasa sisi Waafrika, wazungu, Wahindi, watu kutoka bara Asia, sisi ni mapambo ya Mungu tu. Mungu ametaka tuwe hivyo. Kwa hivyo si kwamba ati Mungu ametutenga sisi Waafrika lazima tuwe na nabii wetu. Ndio Mungu alipomtuma Yesu, Yesu akawa ni mtume kwa Waisraeli. Lakini Mwenyezi Mungu akaona si vyema kuleta mtume tena awe ni mtume kwa jamii fulani, watu fulani, watu wengine watakosa mtume. Ndio Mwenyezi Mungu akamleta Mtume Muhammad kwa ajili ya watu wote. Unaona eh? Mwafrika, wewe mweusi, na sahaba wa kwanza katika masahaba wa kwanza au katika disciples, naweza tumia jina disciples ama wanafunzi wa Muhammad, eh? Alikuwa na mwanafunzi Mwafrika. Unaona eh? Alikuwa na Mwafrika, alikuwa anaitwa Bilal, mtu mweusi, alikuwa anatoka Habash, Ethiopia. Alikuwa mtu mweusi, unaona? Na pia vile vile alikuwa na baadhi ya watu wengine weusi tu wengi tu katika wanafunzi wake, lakini ukiangalia wanafunzi wa Yesu kulikuwa hakuna Mwafrika hata mmoja. Unaona eh? Yaani nataka kumaanisha ama kuelezea kwamba Mtume Muhammad ujumbe wake ulikuwa ni ujumbe kwa watu weusi, watu weupe, watu wekundu, yani watu wa jamii mbalimbali. Mshanifahamu ndugu yangu? Sasa kama una swali yote pengine ungependa kuuliza Uislamu ama kujua zaidi, mimi ningependa kujitolea kwa dakika 5 tu niweze kuona kama tutasaidiana.
Swali tu, si kwa Uislamu, si kwa Ukristo, swali general.
Ndio. Ndio.
Kabla Ukristo ukuje Afrika ama Kenya tuseme, tulikuwa tunaabudu, ni kweli?
Ndio. Ndio kweli.
Kabla Uislamu ukuje bado tulikuwa tunaabudu.
Ni kweli.
Njia zile zetu za kitambo, haswa hizo njia before, kabla ya Uislamu kuja, kabla ya Ukristo kuja, nina imani kuwa hizo ndo njia zetu, zile njia babu zetu walizifanya kabla ya Mwarabu kuja na Ukristo, mzungu kuja
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Kuja na Uislamu.
Mwarabu kuja na Uislamu na mzungu kuja na Ukristo. Si mbaya, ndio sababu hata zile ukisikia stori za Biblia zitakwambia oh, Israeli walifanya, ukisikia za Kiislamu oh, Arabu walifanya, lakini tunataka ile sense of belonging, na hiyo ndo ninatafuta ndani ya.
Ndio. Ndio. Sasa mimi
Lakini kwa saizi Ukristo sawa, Uislamu sawa, lakini
kitu kimoja ningependa umekuja vizuri. Pengine umeuliza, je, zile njia ambazo kwamba wazee wetu walitumia katika ibada na hali kuwa Ukristo ulikuwa hujaingia Kenya wala Uislamu hujaingia, je, lakini mimi ningependa kuprove ya kwamba wazee wa zamani walikuwa na imani moja.
njia kabla Uislamu
Na kwa mfano wewe Mkikuyu halisi, Wakikuyu wazee wa zamani, wazee, kuna sehemu moja walikuwa wanaelekea katika ibada zao, ilikuwa inaitwaje?
wa zamani kule mlimani,
Mlimani. Ulikuwa mkiitwa mlima nini ule?
ule mlima Kenya,
Asante.
hivyo
Mlima Kenya ni sehemu gani ukiwa hapa?
mlima Kenya Central, yeah.
Central. Asante. Unaona Waislamu unakiangalia msikiti unaona kuna mwelekeo unaelekea. Sawa eh? Inaitwa direction, yani inaitwa Kaaba. Na Kaaba imelingana na Mlima Kenya. Kwa hivyo Waislamu kuna mwelekeo wanaelekea. Leo Wakristo hawaelekei popote.
Utapata wa SDA wanaelekea pande hii, Wakatoliki wanaelekea pande ile, wa nani wanaelekea pande hii. Jambo la pili, wazee ambao kwamba wazee walikuwa walipokuwa wanahitaji jambo lao, wazee wa Kikuyu wale wazee wa zamani walikuwa wanachinja. Kweli si kweli?
Kweli.
Walikuwa wanachinja na wanapotaka mvua, mvua inanyesha.
Sacrifice.
Kweli si kweli?
Kweli.
Pia Waislamu wameambiwa, Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad na kuna achinje kwa ajili ya Mola wake, kuchinja. Kwa hivyo Waislamu pia vile vile tunatoa sadaka, sacrifice, tunachinja. Na kuna wakati pengine mvua inahitajika, mvua inanyesha moja kwa moja. Wazee wa zamani, wazee walikuwa wanaenda katika miti ya magumu, wazee. Je, walipokuwa wanakwenda katika miti ya magumu, walikuwa wanaenda na wanawake?
Hapana.
Waislamu ushaona wanaingia na wanawake pale katika ile nyumba ya ibada?
Hapana.
Unaona eh? Unaona? Wazee wa zamani, wazee walikuwa wanaenda wanatoa walikuwa walipokuwa na nini? Wanaenda katika sehemu zao za ibada, walikuwa wanaenda na viatu ama? Waislamu nao pia vile vile wakiingia wanaingia bila viatu. Ukiangalia mila ya Kikuyu na Islamu
Kuna similarity.
Sasa alafu pia vile vile Wakristo wa zamani walikuwa yaani wazee wa zamani walikuwa wanaoa bibi zaidi ya mmoja. Kweli si kweli?
Kweli.
Na je, Mkristo anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja? Na Muislamu
Nakubaliwa.
anakubaliwa. Sasa ukiangalia mila za zamani na wazee wa zamani, unakumbuka ilikuwa ni tunaweza kuzungumzia ilikuwa ni sehemu za kuna sehemu moja katika sehemu za Ukikuyuni sana watu wamesilimu, wale walishikilia imani za kizamani, walijaribu kutafuta dini gani ambayo kwamba iko similarity na dini yao, wakapata Uislamu
Unakubalika kwa urahisi.
unakubaliana. Sehemu za Nyeri, sehemu za Othaya tumetengeneza msikiti sasa hivi na sehemu mbalimbali tumeweka msikiti kule. Kwa hivyo haya yote ni kuonyesha kwamba Uislamu na unapata kwamba inaendeshana na mila zetu ambazo kwamba ni desturi na mila zetu. Unaona bana? Ndio kwa maana mimi nikachukua fursa hii kukaribisha ili uweze kujifunza Uislamu, na utajifunza mambo mengi katika Uislamu, na utapata kwamba Uislamu, wazee wa zamani utapata kwamba walikuwa ni Waislamu lakini walikuwa hawajijui kama wao ni Waislamu. Shanipata? Walikuwa hawaabudu na wanawake sehemu moja, walipokuwa wanakwenda katika nyumba ya ibada wanatoa viatu, walipokuwa wanakwenda katika mlima ilikuwa ni mlima Kenya, sio? Walikuwa wanapanda katika mlima, wakipanda katika mlima Kenya wanapanda bila, hakuna wanawake pale, ni wanaume peke yake, na walikuwa wanainua mikono mvua inanyesha, si kweli? Lakini siku hizi katika sehemu za ibada kama kanisani tunachanganyika pamoja, wanawake na wanaume pamoja. Leo hata tukiomba mvua hali haipatikani. Leo shida zimezidi, kwa maana leo tumechafua madhabahu. Leo madhabahu yako safi kweli. Sasa ndugu yangu, sasa mimi bana, ni pengine mara ya kwanza mimi kukutana na wewe ana kwa ana kuweza kuzungumza, lakini ningeomba pengine tukutane zaidi tuweze kuzungumza zaidi.
Because ni inahitaji masaa mengi kukaa chini kuzungumza na kuelewana, lakini natumai nitapata Uafrika kwanza ndani yangu kabla ya kucommit kwa dini yoyote ile.
Ndio. Bas Afrika, basi haya yote yana tatizo, kwa maana Uislamu umekuja kwa ajili ya watu wote. Uislamu umekuja kwa ajili ya watu wote, awe ni Mwafrika, awe ni Muhindi, awe ni Mbudha. Kwa hivyo tutachukua nafasi yetu wakati mmoja tukae chini tuzungumze ili jambo la Uafrika umelishikilia sana, lakini kama kwa kweli Mtume Muhammad alipokuja alikuja kwa watu wote, kwa Afrika, kwa wazungu, kwa Wahindi, kwa watu wote, ndugu yangu. Kwa hivyo asante sana, ubarikiwe, na nimefurahi kuzungumza na ndugu yangu ana kwa ana leo, na ana imani ndani ya Kikuyu kabisa.
Shukran. Haya.
Naposema hivi kuonekana ana ile imani imani ambayo kwamba mwenyewe atatuelezea. Kwa hivyo mimi nazidi kutembea tembea gani?
Mimi Christian.
Oh, Kristo.
Eh.
Sasa mimi nimetembea kidogo, na katika hali ya kutembea ningependa pengine Franco aweze kuuliza maswali kidogo.
Na mimi nataka kuuza magari kwanza.
Dakika moja tu Franco.
Eh?
Sasa Franco, una swali yote pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Eh. Swali ya
Sasa mimi Franco nakuona wewe, ninakukaribisha katika Uislamu. Angalia ndugu yako Muislamu, mimi Muislamu, wewe naye nakukaribisha katika Uislamu.
Kiislamu hiyo dini hapana.
Kwa nini?
Eh? Ajili hata kama mzazi mwenyewe hajakuwa Muislamu, mimi nitaingiaje Kiislamu na mimi nimelelewa kwa Christian?
Umeelewa kwa Kristo.
Eh.
Sasa hebu tuangalie, unaamini Biblia?
Eh?
Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Sasa hebu nina Biblia hapa kidogo. Unasema mamako alikuwa dini gani?
Christian.
Oh, Mkristo.
Eh.
Asante sana. Sasa Wakorintho wa kwanza 15:18, hebu tusome kidogo kabla hujaondoka ndugu yangu mpendwa. Leo Mungu amejalia tukakutana na wewe.
Huenda pengine ni katika, anasema mama yake hawezi kuwa Mkristo kwa maana mama yake. Kwa hivyo wewe unafuata mama yako. Yesu anasema apendaye baba au mama kushinda mimi hastahili katika uzima wa milele. Yesu anafaa kufuatwa. Unaona? Kwa hivyo 15:18 wa Korintho wa kwanza. Unaona hapa mstari wa 18 inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo ama katika Ukristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Wamepotea. Kwa hivyo je, wewe ungependa kupotea?
Eh?
Ungependa kupotea wewe?
Hapana.
Aha. Lakini maandiko yamesema waliolala katika Ukristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Wamepotea. Sasa ikiwa watu walala katika Kristo wamepotea, je, huyu Yesu ambaye kwamba ndiyo njia? Kwa maana Yesu anasema katika 11:29 Mathayo. Hebu sikiza hapa anasemaje? Nilipokutana na ndugu yangu hapa 11:29 Mathayo, maandiko yanasema hivi. Unaona hapa? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hivyo Yesu anaposema tujitie nira yake, tujifunze kwake. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa kujifunza kwa Yesu. Na Yesu anasema katika 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hivyo tunafaa tufuate njia ya nani?
Sio baba.
Njia ya Yesu, si ya mama wala ya baba, njia ya Yesu.
Yesu.
Si mamako anakuambia anafuata Yesu, anasema ni mfuasi wa Yesu, lakini maandiko yameelezea kwamba waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Kabisa.
Wamepotea, si kweli?
Wamepotea.
Sasa angalia hapa maandiko mawili matatu, alafu unaona kidogo na haraka. Angalia hapa sasa, huyo Yesu ambaye kwamba ni njia, kweli na uzima, anasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Unaona? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo. Unaona? Sasa sinagogi ni lugha ya Kiyahudi, Kiswahili ni msikiti.
Yahudi. Aha.
Unaona eh? Kumbe Yesu alikuwa anakwenda wapi?
Msikiti.
Msikiti. Na kama unampenda Yesu na Yesu alikuwa anakwenda msikiti, ama sisi ni wafuasi wake, tutamwacha Yesu aende peke yake msikiti ama tutaungana pamoja naye?
Aha. Tuungana na pamoja.
Ile kuungana pamoja naye ni kumaanisha tumemfuata. Anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa maana yeye ni mpole kisha ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo Yesu aliingia katika msikiti, na wewe unafaa kuingia katika msikiti kama Yesu.
Kama Yesu.
Sawa sawa. Kuna mahali popote pengine ushawahi kusikia tangu uzaliwe Yesu aliwahi kuingia kanisani?
Hakuna.
Hakuna.
Kuna.
Alafu tena pia vile vile maandiko yanasema hivi. Wewe unaenda kanisa. Umesema kanisa gani unakwenda wewe?
Nenda hapa Kingdom Seekers.
Kingdom Seekers. Okay. Sasa wewe unakwenda Kingdom Seekers. Sasa Wakorintho wa kwanza 11:17. Unakwenda pa Kingdom Seekers. Hii Kingdom Seekers imeanza mwaka gani?
Kingdom Seekers 2013.
2013. Kwa hivyo kabla ya 2013 nyinyi mlikuwa mwabudu?
Lord na mwabudu bado.
Mlikuwa mnaabudu kwa nyumba gani sasa?
Kanisa tu hii ya kawaida.
Sasa sikiza hapa maandiko. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Unaona bana? Lakini kumbe kuna watu wanakusanyika kanisani hawakusanyiki kwa faida bali kwa nini?
Kwa hasara.
Kwa hasara. Je, wewe unapenda kupata hasara ndugu yangu?
Hapana.
Unapenda kupata nini?
Faida.
Ndio unasikia. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Pale kanisani kuna faraka. Ndio huyu anaanzisha kanisa yake leo, huyu anaanzisha kanisa yake kesho. Kama pale Kaptembo pale kwetu kuna ni shule Kaptembo Primary School, kuna makanisa yani roho moja hivi, yani ama ni moja ina majumba kama majumba 20. Na yale majumba 20 kila jumba ni kanisa. Huyu anamwelekeza mwenzake speaker, huyu anamwelekeza mwenzake speaker. Unaona? Na lakini wote walikuwa kitu kimoja.
Aha.
Baada ya pengine sadaka kuzidi sana na nini na watu kukosana, huyu akaanzisha yake. Na yule naye akasema, yule naye watatu baada tena akaanzisha yake. Akaanzisha.
Yeah.
Sasa kwa nini mtu aanzishe yake na wale kama mwanzo kwa ananiambia kanisa yangu ni ya kweli. Sawa eh? Alafu kisha tena ile kanisa ile ulikuwa unasema ni ya kweli unaiacha, Unaenda kuanzisha ingine.
Ndio kuanzisha ingine.
Je, kutakuwa hapo kuna ukweli ndani yake?
Hakuna ukweli hapo ndani.
Hakuna, si nakwambia ndugu yangu.
Kweli.
Hakuna ukweli. Kwa hivyo unaona na Uislamu, mimi siwezi toka hapa hata nikikozana na imamu hapo kwa msikiti ama shehe, siwezi kuanzisha msikiti yangu, haiwezekani.
Haiwezi. Haiwezi.
Haiwezekani kwa maana msikiti ni nyumba ya Mungu.
Ni kweli.
Unanipata ndugu yangu?
Ni kweli.
Ndio unaona wewe leo pengine unasema wazazi wako walikuwa dini gani kabla wewe kuingia katika Kingdom Seekers? Ulikuwa dini gani?
Christian tu wenyewe.
Ulikuwa Kristo gani? Wakristo gani?
Hii Reading Chapel.
Okay. Ukatoka hapo uliona ubaya gani ndio ukahama?
Sikuona ubaya yote.
Ndio. Okay, je, wewe unakula, je, unaruhusiwa kula nyama nguruwe?
Nyama nguruwe. Nyama nguruwe unakula.
Unakula. Okay, je, wanawasomea Biblia pengine kueleza kwamba mnafaa kula nyama nguruwe kulingana na kitabu gani katika Biblia?
Haufai. Nyama nguruwe hufai kula.
Na lakini wewe unafanya nini?
Unakula.
Unakula na makosa. Naona kitabu cha Walawi. Hii ni Biblia. Waamuzi, Samueli, Walawi. Kwa hivyo unapokula nguruwe kidogo namchukiza Mungu, kwa maana Mungu hapendi. Walawi 11:7. Walawi 11:7. 11, angalia hapa. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu ya kupasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Unaona eh? Usile nyama nguruwe wala kugusa mizoga yake, kwa maana nguruwe ni najisi kwenu. Nipata. Kwa hivyo ukiona mtu anakula nguruwe, anakula najisi.
Najisi.
Najisi ni uchafu. Unaona eh? Kwa hivyo nguruwe ni haramu, Mungu amekataza kula nyama nguruwe kwa maana cheui. Alafu pia vile vile nguruwe ana madhara mengi katika mwili wa binadamu.
Nguruwe.
Nguruwe.
Nyama.
Kwa mfano mkate tu nyama nguruwe vizuri, alafu chukua pengine soda ya Coca-Cola au mafuta taa hivi, mwagia juu. Haitapita dakika 5 utaona wadudu wanajitokeza. Alafu pia vile vile nyama nguruwe, nguruwe ana baadhi ya worms ambao kwamba ni wadudu ambao kwamba hata wakichemshwa kwa moto wa kiasi kigani hawakufi wale nyama, hawakufi wale wadudu. Na wakiingia katika mwili wa binadamu unapokula ile nyama wana madhara makubwa, kwa wanasababisha magonjwa mengi katika mwili. Ndio Mungu akakataza nyama nguruwe, usile nyama nini?
Nyama ya nguruwe.
Nyama nguruwe. Ukipika hata ikiwa mbichi, wewe tu.
Mwagilie mafuta taa. Utatoa hizo magunyo hizo
Mwagilia magunyo, utashangaa kuona. Unaona bana? Utashangaa kuona hata pika tu, pika vizuri mpaka hivi kabisa, alafu baada ya kuiva mwagilia mafuta. Mwagilia mafuta. Mwagilia mafuta. Ushanielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa sasa.
Kwa hivyo utapata kwamba nguruwe ni najisi, ni uchafu na Mungu amekataza. Unaona bana? Sasa sijui kama una swali yote kuuliza kabla sijaendelea mbele kidogo.
Swali mimi sina hapa.
Sasa ndio mimi nakushauri ama nakupa nasaha ya kwamba msikiti ndio sehemu nzuri kwako ndugu yangu, na utakuja kupoteza kitu chochote. Na katika Uislamu tunaamini all the prophets, tunaamini mitume wote. Yesu tunamwamini, Ibrahim tunamwamini, Yusufu tunamwamini. Je,
Hiyo na msikiti ukiingia sasa, na kama hujui hiyo kuswali utafunzwa ama?
utafundishwa pale, kuna mwalimu special wa kufundisha wale watu wamesilimu, Waislamu wapya.
Oh.
Unaona wale Waislamu wapya wamesilimu, basi wanafundishwa kila siku, kila baada ya kila siku wanafundishwa kila siku.
Kila siku.
Unaona? Kwa hivyo pia wewe vile vile utafundishwa.
Sawa.
Utafundishwa. Ndio.
Sawa.
Sasa pengine una swali lingine ya mwisho?
Swali la mwisho, ukiingia msikitini sasa, tuseme wewe umeweza kuwa sasa, tuseme ni kama hiyo jina utabaki nayo ama unapatia jina ingine?
Asante sana. Jina utapewa nyingine kwa maana kwa mfano ukisikia mtu anaitwa Ali Hassan utajua ni Muislamu. Kwa hivyo si lazima tu wewe umevaa kanzu na kofia upate kujua. Unaweza kukaa tu hivi, lakini nitakaposikia umeitwa Ali Hassan najua yule ni nani? Yule ni Muislamu mwenzangu yule, unaona eh?
Muislamu.
Kwa hivyo jina pia ni vizuri mtu kubadilisha jina, lakini abadilishe majina yote. Kwa mfano jina ya kiasilia, jina yako ya kinyumbani haifai kutoka, inafaa kubaki pale pale.
Pale pale.
Isipokuwa ile jina pengine, kwa jina lako ya nyumbani unaitwaje?
Franco.
Nyingine Francis nani?
Francis Kamau.
Kamau. Sasa Francis ndio tunaiondoa. Kamau inabaki pale, Kamau inabaki pale.
Hiyo tunatoa.
Ushaona?
Oh.
Na kitu ingine, kama wewe ni Mkristo, ukivaa kanzu kuna dhambi?
Ndio. Au ukivaa kanzu hakuna dhambi, kanzu ni mavazi kama mavazi mengine tu, hakuna dhambi.
Oh, hakuna mambo yoyote hapo.
Lakini kanzu wanaostahili kuvaa kanzu ni Waislamu. Lakini siku hizi unapata mpaka wale musician, wale waimbaji na watu wa nini, watu wanavaa makanzu, wanaimba nazo na nini, ambapo ni makosa, lakini kanzu inastahili kuvaliwa na Waislamu.
Oh, Okay.
Unaona bana? Lakini wa Mkristo ukivaa hakuna makosa yote.
Nimeshika.
Hata Wakristo wengi wale Maria wanavaa, Katoliki wanavaa. Ushanipata?
Nimepata.
Sasa mimi mwisho, ndugu yangu, ningependa kukaribisha katika Uislamu, na Uislamu ndio dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaifahamu na kuijua na kuitambua, na Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuwe Waislamu. Ushawahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe?
Quran. Naam.
Umewahi kuona? Umeonea wapi?
Hapa msikitini hapa.
Oh, hapo msikitini.
Naam.
Okay. Sasa ndio hii Qur'ani. Qur'ani ndio hii hapa. Sasa sasa Qur'ani tunasoma 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Unaona? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuitilafiana ila baada ya kuwajia elimu, walitilafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayekataa aya za Mwenyezi Mungu mara moja, Mwenyezi Mungu atamwadhibu huko akhera, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hivyo unaona ndugu yangu, ikiwa utakataa Uislamu na ukasema wewe unataka dini nyingine, basi Mungu anakushauri kwamba wewe kuwa Muislamu, na ndiposa Mwenyezi Mungu anazidi kuambia katika 3:85 Qur'ani hapa 3:85, na anataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, anataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake, naye akhera kule mbinguni kule atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Sasa ndugu yangu, wewe ungependa kuwa katika watu wenye hasara?
Hapana.
Umeishi duniani pengine miaka 60 umeteseka, au unaona, na tunaambiwa maisha ya mbinguni ni maisha milele na milele. Kule kuna starehe mbalimbali, kuna watu watapewa utajiri kulingana na ama watapewa ukubwa kulingana na matendo waliyofanya. Unaona, baada ya kuna kusema tu yule alikuwa ni mdosi akiwa duniani, hapana, ile matendo ambayo mfurahisha na Mungu, unaona.
Umefanya, umemfurahisha nayo. Kweli.
Sasa unapata kwamba kumbe dini ilikuwa ni Uislamu na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nachukua nafasi hii kukukaribisha wewe katika Uislamu.
Kweli.
Unasemaje ndugu yangu?
Haina shida.
Basi sasa kesho tuje tukuchukue tuende pamoja msikitini. Haya mambo mengine tutakufundisha polepole. Mimi najitolea kukufundisha yale maneno taratibu taratibu.
Sawa sawa.
Sasa kwa hivyo karibu sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Daawa katika YouTube na katika channel zingine ama katika Facebook, basi ni katika hali ya kutembea tembea hapa na pale na kukutana na baadhi ya maikhwa na ndugu zetu kibinadamu, kama tulivyokutana na baadhi ya kijana wetu ndugu yetu, na nimempa kalima, nimempa japo mambo mawili matatu aweze kutafakari. Na kwa maana Mwenyezi Mungu anasema la ikraa fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika Uislamu ama katika dini. Kwa hivyo namwachia huria wake, namwachia kupenda mapenzi yake mwenyewe, akipenda aweze kurudi katika Uislamu. Kwa hivyo nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alhamdulillah.